Bwana, hayawi sasa yamekuwa. Unazungumziaje siku ya leo ya wananchi?
Ayawi ayawi sasa yamekuwa, leo hii tuko kwenye furaha. Toto mdogo wake mina pioyo, toto mdogo wake mina pioyo, toto mdogo wake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. E bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwenye Mungu wa rehema na kunipa afya njema leo hii siku ya Jumamosi, maana hii sikukuu yangu nimeanzia tangia jana siku ya Ijumaa, leo Jumamosi naendelea na sikukuu yangu, kesho Jumapili naendelea na siku yangu ya sikukuu, kesho kutwa Jumatatu naendelea na siku yangu ya sikukuu, Jumanne Mwenyezi Mungu anaponia mcha salama bin usalimini, basi nitaelekea zangu kazini. Ndio maana unaambiwa raha ya kuwa mwananchi, sababu siri ya mwananchi lazima masharti hata ya kijumuiya lazima yapaswe, sababu kwanza mwananchi hatakiwi anyanyaswe. Mwananchi ndio mwenye nchi yake. Mwenye nchi lazima ajimambafai kutokana ni ule mtu ambaye mwenye nchi, kwa sababu sisi sio kama wale wenzetu. Wenzetu hao ni punda. Punda asili yake ni kupigwa bakora au kupigwa teke. Maana yake Yanga kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu ni siku zake za mapumziko ambapo haendi kazini. Jumanne ataingia kazini. Kwa wale ndugu zetu ambao ni punda, punda kazi yake kubeba mzigo, na punda inamaanisha kwamba vipi ifanye ni siku ya Jumatatu, alafu ile Jumanne akiamka anaenda kazini, na maana ni punda. Na ile siku ambayo anafanya ile kazi yake shughuli yake, na maana bado kachoka, kesho yake atahitajika tena aende tena, na maana bado anazidi kuchoka, na maana yule ni punda.
Maki leo mnacheza mchezo wa kirafiki na Vipers kutoka Uganda. Moja kwa moja unazungumziaje mchezo wa leo ukiwa ni ndani ya siku ya mwananchi? Ni kama mchezo wa friend match.
E bwana, kwanza mimi nisemee kwamba mpira siku zote kwanza una historia. Historia anapokufunga mtu lazima atengeneze historia. Unaposuluhu historia lazima ataitengeneza. Unapomfunga ina maana historia lazima utatengeneza. Kutokana hii ni klabu kubwa ya Yanga. Hili usiri wa Nabi. Nabi kwanza anaga masiala. Nabi nafikiri tangia chea mpaka hivi sasa Nabi waga atakagi kufungwaga. Kwa hiyo kwamba lazima atengeneze heshima. Heshima ukiwa nyumbani kwako lazima heshima uitengeneze, hata ukiwa nje ya nchi, hata ukiwa hususani hata nje ya mkoa lazima utengeneze heshima. Kwa hiyo sisi heshima yetu kikubwa kwamba tumfunge ili heshima tuipate vizuri. Sababu kutokana tuna wachezaji ambao tushawasajili wachezaji wapya, ili watufurahishe sisi mashabiki, lazima tumfunge ili heshima iwepo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga wenzangu, nawashukuru sana kwa kujumuika kwa pamoja. Na mpaka hivi sasa ninavyokuambia nilikuwa ndani tangia milango ya saa 5:05 nilikuwa na ndugu yangu Kigelegele, tukaenda tuka performance kidogo. Kuna nyimbo yetu ya Pila Babu Kubwa